Nina furaha sana. Nimeteseka miaka 6, nimenyanyasika, nimetukanwa, nimedhalilishwa, mambo yote nimeyapitia. Watoto wameishi kwa shida, wanaumwa, wamekosa elimu kwa wakati. Kwa hiyo naishukuru kusema la kweli serikali ya Mama Samia.
Maana ukitaka kujua una ndugu nchi hii, subiri ufe. Na ukitaka kujua huna ndugu, uumwe au upate matatizo. Leo bwana, una mke wako nyumbani pale, kuna ndugu zako hawatembei, hawaji pale, hawafiki, hawajui majina ya watoto wako. Subiri ufe, ndio msiba utaanza kuhamishwa kwenye nyumba. Utaanza nyumba hii, utaenda nyumba hii, msiba utaenda nyumba hii, na ndio siku atajua mke wako kama alikuwa umemuoa kweli au kumuoa kweli. Na mzigo wa kwanza unaompa mke, kamuua mme wake. Yaani ndio picha linaanza. Nyie sote Arusha, mimi mtu wa mjini Dar es Salaam. Yaani kwanza utaka kumtoa mke, la kwanza unampia kwanza kamuua mme wake. Ukisema kamuua mme wake, hata jamii wakuja msibani pale wanaanza kusema ah, yule mwanamke ana roho mbaya sana. Alafu goma la pili, na kesho naambia wanawake, mkifiwa na ume zenu msilie, ndio kashakufa. Goma la pili wanataka ulie sana, na usipolia utabaki tena umemuua mme wako. Wanakutafutia kona moja, wanakuweka, wanakufunika. Wanaita sasa mambo ya imani, sasa dini inarudi haraka sana baada ya kufa. Lakini ushamweka mtu kizuka, manake akae msibani, akae eda. Huo muda ndio watu wanatumia kudhulumu wenzao. Sasa yule mwenye nyumba mwenzako, ulikuwa sasa unamfahamu mume wake huyu. Aliugua, huyu mama na watoto wake wakaenda India kumtibia, akafariki India. Huyu akaja, alivyokuja kuumwa aliuguza peke yake. India alienda peke yake na watoto wake. Gharama za matibabu alilipa yeye kwa savings zake na mume wake. Alivyofariki ndugu wakaja. Na ndugu ni kina nani? Wale sasa wengine. Kwa maana ya upande sasa wa huyu kaka mwingine, yule ambaye alimwachia binti yake. Walivyompokea uwanja wa ndege pale Dar es Salaam, cha kwanza huyu Kizuka. Sheikh, unafahamu maneno hayo? Kizuka akamchukua pale Dar es Salaam, hawana makazi, wanakaa Arusha. Wakamtia hoteli la Mada. Akamwambia kaa hapa Kizuka, sisi tuendelee na mambo ya kupokea mwili kesho yake. Wakapokea mwili, mengine ni mambo ya ajabu, ndio mambo ya kumuua mme wako, lazima mfanye postmortem, mgundue na kufanya postmortem. Mimi mwenyewe nimeandika kwenye wosia wangu, nikifa ndio nishakufa. Hata kufanya postmortem inakusaidia nini? Maana ile ufanye postmortem lazima uchanwe chanwe, ufunguliwe funguliwe ili kutafuta hicho unataka kukitafuta. Walivyomaliza sasa limeanza mgogoro wa mirathi. Praise, karatasi zangu ziko wapi? Mirathi ilifunguliwa na ilifunguliwa mirathi ya huyu baba mwenye mke huyu na watoto wake wawili. Imefunguliwa na kama vile mjukuu wake, kwa sababu huyu mama ambaye anakupangisha hapa ni binti wa yule kaka yake na marehemu. Yule binti ana mtoto, yule mjukuu sasa ndo anataka kuwa msimamizi wa mirathi ya babu yake mdogo. Sio kama mnanielewa eh? Lakini mahakama zetu zinatenda haki, zikasema hapana, zikamteua yeye, zikamteua na huyu mama. Sawa sawa. Toka kipindi hicho huyu mama atoa msimamizi wa mirathi, yule mjukuu anapambana, anapambana kuanzia mahakama ya ngazi ya wilaya kutaka huyu atolewe, na maombi yake anataka uteuzi wa huyu Mariam Yahya Hussein kama co-administrator of the estate of the deceased to be revoked, atolewe. Anataka the order of the court of the first instance primary court ambayo ilimteua recognizing the respondent children to wit Lujen Idarius and Liza Mariam Idarius as heirs of the estate of the deceased be set aside. Anataka watoto wa huyu mama ambao sasa ni wajukuu wenzake kwa babu mdogo watolewe kwenye kurithi. Na hoja yake ni nyingine, ukishafariki mzee, wanasema ndugu zako wala watoto wako sio wa kwako. Yaani sasa hivi unaishi una mke na watoto au mzee una? Ndugu zako wanawaona. Sasa wewe ukishakufa, na nakwambia maneno kwa sababu sio tutakufa. Kuna mtu atakufa hapa? Ndugu zako wanataka kwanza yule mwanamke kakuua, pili wale watoto sio wa kwako. Kama sio wa kwako si ungewakana mwenyewe. Wewe si uko hai? Anataka the order of the court of the first instance primary court recognizing the respondent Mariam Yahya Hussein ambaye ni huyu mke wa marehemu as among the heirs of the deceased be set aside.
Yaani naye atolewe kwenye mirathi, asiwe mrithi, asiwe msimamizi, na wale watoto wasiwe warithi. Kwa lugha nyingine atafuta dhuluma. Lakini ndio maana nasema, na mimi niombe sana Watanzania wenzangu. Kwanza nchi ni ya Watanzania, hiyo mjue. Hii nchi ni ya nani? Tanzania. Yaani ndio Watanzania. Yaani nchi inatangulia Mungu, wanakuja Watanzania. Lakini Watanzania sababu tuko wengi, mkaandika katiba. Ile katiba ndo mkasema kwenye ibara ya 8 tunampa Daktari Samia Suluhu Hassan atuendeshe nchi yetu. Naye Dr. Samia kwa sababu ana kazi nyingi akanikasimia kusimamia sekta ya ardhi. Lakini ambacho nakiona akina sie ambayo nyinyi mmetukasimia, tunafika wakati kwa sababu tu mimi ni waziri wa ardhi, nataka kila ninachokifanya mimi kiwe sahihi na nyinyi wote hamna haki ya kusema. Ndio ambacho tunakiona kwenye mahakama. Kwa mfano shauri hili, mahakama ya wilaya imetupilia mbali hiyo rufaa, mahakama kuu imetupilia mbali, sasa hivi kaenda mahakama ya rufaa na kwenye ilitupilia mbali, wameomba tena leave nyingine ya kuapili. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila kitu anachokifanya binadamu huyu alioumbwa na nyama kiko sahihi. Haiwezekani. Sisi ni binadamu. Hata wewe hapa unasema unakata kioo kinakuwa kitoshi kwenye dirisha. Si hasara tayari? Saa nyingine anafanya kijana wako, saa nyingine anafanya wewe mwenyewe. Kwa mimi nataka kukisema nje ya hili ni kwamba lazima tuteze taifa ambalo tuko tayari kusemana na kuambiana ukweli. Mahakama ikifanya vizuri tutasema imefanya vizuri, mahakama ikifanya vibaya tutasema imefanya vibaya. Hivi nyinyi hamjawahi kusikia mwalimu wa madrasa alawiti mtoto? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia mchungaji abaka? Hamjawahi kusikia? Kwani ukisema mchungaji abaka ni kanisa limebaka? Kwanza niwaambie, by the time yule mchungaji anaanza kufungua kifungo cha suruali, sio mchungaji tena. Mimi hapa, someni katiba. Ninacho kiapo cha uaminifu kwa rais, ninacho kiapo cha uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninacho kiapo cha uadilifu, cha integrity, cha kufanya mambo yangu kwa uadilifu. Kwa siku nikiamka asubuhi, nimeamka waziri wa ardhi na gari liko hapo, lakini ndani ya akili yangu nimepanga dili. Maana yake niko nje ya viapo vyangu. Sio waziri wa ardhi tena, ni Jerry Silaa. Huyo ni binadamu kwa matamanio yake mwenyewe. Kwa nimempigia simu sana Fortunata, hajapokea. Wataalamu wangu alimuita hapa kuja Arusha, akasema ana kazi nyingi. Lakini hapa tulipo katika sura ya sheria hii mirathi na wasimamizi wawili, huyu mama na Fortunata ndio wasimamizi wa mirathi ya mume wake na huyu mama. Kwa agizo langu la kwanza nimemwelekeza kamishna msaidizi wa ardhi na msajili wawaingize kwenye umiliki wa mali hizi hawa wasimamizi wa mirathi. Na juzi nimesema bungeni, msimamizi wa mirathi sio mmiliki, ni legal representative. Wawaingize kwenye mirathi hawa wasimamizi wawili. Maana yake wewe hapa siku mbili hizi atakuja kamishna. Atakuja kamishna msaidizi wa ardhi. Huyu bwana Mwamsojo atapita kwenye hizi mali zote tatu kuwatambulisha wasimamizi wa mirathi wako wawili. Maana yake kwa lugha nyingine, wewe hapo utakuwa na wenye nyumba wawili kwa watatu. Mmoja ni mama yake na huyu Fortunata, sababu ni mmiliki kwenye hati, lakini na hawa wataingia kwenye ile 50% ya mme wake. Lakini la pili, kamishna na maelekezo mengine nimempa, atamsubiri mama apate nafasi kuja kuzungumza mgao wa mirathi. Kwa kamishna utamuita, utawaingiza wasimamizi wa mirathi hawa kwenye registry, utawaita wakae pale, sio na garaji mirathi. Utaratibu wangu nilioelekeza, mwenye haki awe ndani, anataka kuvunja haki apambane. Sio mwenye haki yuko nje anapambana, asiyekuwa na haki anachukua kodi. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa kamishna mwambie Fortunata, tena mwambie tumemuita ajaja, ana haki zake. Nimempigia simu hajapokea, ana haki zake. Mwambie akwambie lini ana nafasi ya kuja. Lakini mchakato wa kufanya kuingiza wasimamizi kwenye registry tunaendelea nao. Kwa siku mbili hizi, kwa jinsi nyaraka zinazotekelezwa, utakuja kuletewa hapa mwenye nyumba mwingine. Na yako maelekezo mengine, kwa sababu tokea mume wake afariki, kodi wanachukua upande mmoja. Na sisi ni Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi. Kwa akija kamishna atakuja na maelekezo na atamwita yule mama na binti yake kuja kueleza, jamani, nimechukua kodi hapa muda wote huu kwenye nyumba ya watu wawili, kodi ziko wapi tujue. Na jambo hilo na mkuu wa mkoa nimemjulisha, na nyie Makonda mnamjua vizuri.
Nimemjulisha mkuu wa mkoa na anajua niko hapa na nikitoka nitamuomba nisaidie kwenye eneo hili.
Kwa majina naitwa Mariam Yahya Hussein, na kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Rais wa nchi hii Mama Samia. Namshukuru sana na namshukuru pia Waziri wa Ardhi. Namshukuru pia Waziri wa Ardhi kwa kutenda haki na kuto kuchelewesha haki. Hilo nashukuru sana. Na kwa leo siwezi nikasema sana kwa sababu nina furaha sana. Nimeteseka miaka 6, nimenyanyasika, nimetukanwa, nimedhalilishwa, mambo yote nimeyapitia. Watoto wameishi kwa shida, wanaumwa, wamekosa elimu kwa wakati. Kwa hiyo naishukuru kusema la kweli serikali ya Mama Samia na watendaji wake hawana kona kona. Nashukuru sana, sina mengi.